Nimefanya maombi na mtoto wa mzito mmoja ambaye anafanya kazi nje. Ana mtoto huyo yuko darasa la 6. Mtoto amekaa anacheza game kwenye iPad, mgongo ukashuka na nguvu zikaisha. Niko Dodoma, nashangaa napigiwa simu, "Pastor uko wapi?" Naambia niko nyumbani, naona STK nashuka hapo. Kwa mara ya kwanza Mungu ananipandisha STK na mimi naingia. Nilikuwaga najua STK sijui kuna nini, labda kuna vinywaji na nini, kumbe ni gari tu kama magari mengine. Yaani ni vituko juu ya vitu, kumbe ni vyuma tu na yaani hamna chochote. Mimi nilikuwa najua ukiingia STK, yani na kirimu humo humo, ukiingia tu ulikuwa mweusi unakuwa mweupe. Yaani najua STK ni kitu cha ajabu, kumbe ni kama IST tu. Nikaenda, ninafika, mke wake anafanya kazi yuko hapa Tanzania, mwanaume yuko nje. Ninafika, wanasema pastor, tuna mtoto wetu anaumwa, ingia kamuone. Ninaingia, yuko ICU, ninakuta daktari anamfunika macho, anamfunika. Wazazi wamekaa mlangoni, ni matajiri. Hafu angalia Mungu alivyo ajabu. Kabla sijaingia wakasema, pastor, Bwana akimponya huyu mtoto tutafanya kitu kwa ajili yako. I'm telling you the truth. Nikaingia nakuta daktari anamfunika macho. Sometimes huwa ninakuwa emotion ninapokutana na mazingira kama hayo. Nikamwambia Mungu nisaidie, huu ndio muda wa kuwaonyesha tumaini hao wazazi. Ninapotoka nje ninajua kabisa, mnajua akishafunikwa macho kilichotokea ni nini. Ninatoka nje wananiambia pastor, vipi? Nawaambia leo ana unafuu. Sasa are you sure? Nikamwambia ndio. Waliruka wakaingia wote wawili. Mungu alivyo ajabu, wanapoingia wanakuta kijana amefumbwa macho, wanamuita kijana anaitika. Ndio wanatoka wanashangilia, sasa pastor, Mungu akubariki, ni kweli Bwana amepona. Nami nikasema kweli, na mimi nikarudi humo, maana niliacha hali ni mbaya. Ngoja nikwambie rafiki, nilichokishuhudia pale, mambo mawili ambayo siwezi kuyasahau kwenye hiyo habari. Yule kijana pembeni yake kulikuwa na friji imejaa vinywaji, matunda, mitoli, wali, mapaja ya kuku, maini, lakini mlaji hayupo. Wakati huo pembeni kuna watoto wa maskini, appetite haihitaji booster, lakini hivyo vitu havipo. Cha pili kilichoniumiza, nikiingia ndani walisema, pastor, huyu mtoto akipona tutafanya kitu kwa ajili yako. Mpaka leo hawajafanya hata kitu. Labda walifanya, mimi ndiye sijakiona. Au ngoja, ndo hicho walichokifanya. Yaani hicho kituko walichokifanya ndo kitu chenyewe hicho. Hayo ndo ya wale wanaosema Petro, tuuzie nguvu yako. Yaani wao wanadhani Bwana anaponya kwa vitu. Yule kijana, madaktari wanasema hatuoni ugonjwa. Wamekwenda India, wamefanya ni mpaka wamerudishwa Muhimbili, hakuna ugonjwa. Wanasema tu alianguka tu ghafla. Ngoja niwaambie ndugu zangu, bima za afya hazitoshi kwa usalama wetu. Kuna wakati tunafika madaktari wanasema bima yako imefika mwisho, fedha yako imefika mwisho. Eti ndipo namkumbuka Pastor Munisi. Pastor, nikumbuke kwenye maombi. Mmetufanya wa ziada kama zimamoto. Kweli. Mkiwa na raha mnakula maisha yenu kule bichi, wala hakuna shida. Mko kwenye vitopu na vipedo na mwanaume kwenye katracksuit, yeye unakula maisha. Mpiga selfie. Angalia usitume kwenye grupu la kanisa, maana yule mchungaji ni mnoko. Tule maisha kwanza, tule maisha. Baadaye maisha yakianza kuara ndipo naanza Pastor Bihene, napitia jambo gumu. Simameni tuombe. Utamsikiliza Mungu au unasubiri aseme kwa radi? Si unaona dada, zile mimba ulizotoa zile mbili, usiposikia vizuri mimba itakayofuata inatoka na kizazi. Huko ndiko kunena kwa radi. Bro, si unaona hizo sabuni unazozimaliza zile, usiposikia vizuri ataua kabisa network. Unatumia nguvu kubwa na meno yako unatumia kutafuna mifupa. Mungu atakapokupa minofu anakuta meno yalishaisha.
Wenye D mbili mshanielewa. Acha kung'ang'ana na mfupa. Kuna minofu Bwana amekuandalia kwa jina la Yesu. Alafu nikwambie bro, ungekuwa umeshapanda sana, ungekuwa ni vile tu unaharibu. Umeweka tu kwenye kataasisi kadogo, umeshaanza kulima rushwa za nguvu, umeshaanza kula miradi. Hebu tulia basi, upande kidogo basi. Ninamwomba Bwana nisaidie niwe tayari kusikia kwa jina la Bwana. Akinena kwa sauti ndogo nisikie kwa jina la Bwana. Asiongeze. Radi inatisha, ngurumo zinatisha. Elia anasema sasa nitaamka. Wana makambi, amkeni, amkeni. Elia alipoamka Bwana akanena naye kwa sauti ya upole. We uliyezama kwenye zinaa, ukiamka kwenye makambi ya leo, Bwana atanena nawe kwa sauti ndogo. We uliyezama kwenye ulaji wa zaka na sadaka, ukiamka leo kama Elia, atanena nawe kwa sauti ya upole. Mama uliyezama kwenye dharau, kila siku mume wako ndiye anayekuomba msamaha, na unatunisha misuli, hata kosa la kwako unamsingizia yeye ndiye aombe msamaha. Unasema nilishamkalia, nilishamweka kiganjani. Kuna siku Bwana atakaa pembeni, kiganjani hatatosha. Utakuja kwa mchungaji uso umebadilika kama umefanyiwa recreation. Ndipo utasema ndugu zangu, mniombee, ndoa yangu iko kwenye moto. Ndio kipindi kile silikuwa unajiona uko kwenye piki. Mimi wito wangu ni huu mchana wa leo. Bwana atupe masikio ya kusikia sauti iliyo ndogo. Bwana tusaidie tusisubirie radi. Bwana tusaidie miamba isipasuke. Usikivu safarini. Keep listening. Keep listening. Mungu ana jambo jingine la kunena nawe. Ukimsikia kuna kitu. Hata nitoe wito. 143 wimbo. Yule dada Asha uko wapi? Unaweza ukaja mahali hapa. Wimbo 143 waweza kuja mahali hapa. Utaimba ule wa kwako. Huu 143 sasa tunaimba kwa ajili ya huu wito. Kuna watu ambao kabisa mioyo yao inawagusa. Anasema.